Asilimia kubwa watu wengi ambao walikuwa wanatengeneza ile project ya Simba Sport Club kana kwamba wote wananyapiwa nyapiwa hivi kuondoka. Kama wakiondoka itamuia tena Mwalimu Fadlu ugumu tena kutengeneza project nyingine.
Nikwambie kitu. Ujue Simba anapaswa kuwa makini sana. Maana Simba hawaeleweki. Simba hivi sasa hawaeleweki wanataka nini. Umeelewa vizuri eh? Na kitu kikubwa cha kuangaliwa ni kuhusiana na Mwalimu Fadlu Davids. Hata Mwalimu Fadlu Davids naye kuna eneo pia ananitia mashaka. Yes, ni kocha mzuri. Amejiintroduce kwamba ni kocha mzuri na amefanya kazi nzuri kwa msimu uliopita. Lakini kama watu wakifuatilia vizuri kiufundi, wakaweza kumtathmini kiufundi, Mwalimu Fadlu Davids kuna mapungufu anayo. Moja kati ya mapungufu ambayo mimi nimeyaona, kwa mfano project ya Simba ilikuwa inakombana vijana wa kizawa, si ndio? Kijili, Valentino Mashaka, umeelewa vizuri eh? Na wengine vijana wengi kina Edwin Balua, au ukiwaangalia kina Edwin Balua, kina Kijili, wakina Valentino Mashaka walisajiliwa Simba kwa sababu gani? Yaani mpaka leo mimi mpaka sijui. Si unaona vizuri?
Hao vijana
Walisajiliwa Simba kwa nini? Yaani ina maana Simba wao walikuwa wanategemea kwamba Kijili, Balua, nani yule Valentino Mashaka watawafikisha mbali zaidi, watawapeleka mbali zaidi, au walikuwa wamewachukua hawa kwa kutengeneza project ya muda mrefu. Sasa kama walikuwa wamewachukua hawa kwa kutengeneza project ya muda mrefu, kwa nini wengine wanatoka kwa mkopo, wengine wamewaacha? Kwa mfano ukimwangalia Kijili ana potential, ni mchezaji mzuri, lakini binafsi mimi naamini Kijili kuna eneo pia hata benchi la ufundi limeshindwa kumsaidia,
limechangia kudrop.
sio kudrop, yani limechangia kuondoka kwake. Yani Kijili bado alikuwa ni mchezaji ambaye anapaswa kubrashiwa au yani, kwa sababu unajua wachezaji wetu hawapitii kwenye misingi mizuri ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wanapotoka kwenye vilabu vingine, sijui Tanzania Prisons, wanapotoka sijui wapi wapi, wanapokuja huku ndo wanapata ile coaching nzuri. Hata Kibu Denis alipokuwa ametoka Mbeya City, unajua alikuwa ovyo ovyo tu. Lakini Kibu baada ya kuwa amekaa Simba anapata coaching nzuri, ana training, anaenda kufanya sehemu nzuri, gym nini, Kibu ndo akaanza kubadilika taratibu. Bado hajafika kwenye ule ubora, yani to the maximum. Lakini kiuhalisia unaona ni mchezaji ambaye amebadilika. Kwa hata Kijili au akina Valentino Mashaka, hata Chasambi ukimwangalia tangu amekuja Simba unamuona ana kipaji, ana potential, lakini bado mimi sioni kama benchi la ufundi la Simba linamsaidia, yani huoni kama anafanya vitu extra, yani kukibrush kipaji chake, kuonyesha vitu bora zaidi, huoni.
Kukiboost kipaji chake.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo Mwalimu Fadlu Davids kwangu mimi ameshindwa kunishawishi. Yani kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka Simba, ameshindwa kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Sijui umeelewa vizuri eh? Yani walivyokuja Simba ndivyo ambavyo walivyoondoka.
Walivyoondoka.
Hata Edwin Balua alianza vizuri sana. Kwa kama alianza vizuri Edwin Balua, kwa sababu wachezaji wetu na makocha wanatakiwa waambiwe wakija hapa wa kigeni. Wachezaji wetu wengi wanaokotwa, yani alikuwa ana kipaji, katoka mtaani, anapewa nafasi kwenye hizi klabu za kati, ndo anakuja analetwa pale. Kwa hiyo usipomvumilia, asipotengenezwa kiakili, anapotea huyu mchezaji. Kwa mimi nawashangaa kiukweli. Simba mimi sijui kwa nini unafikiria ni Kijili. Kijili mimi nikimwangalia ni potential. Ni mchezaji ambaye kama anapata kocha mzuri, anajaribu kumbrush vizuri, ana kitu. Umeelewa vizuri eh? Valentino Mashaka vile vile. Ladack Chasambi ukimwangalia ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana talent kubwa sana. Yaani anahitaji tu kubrashiwa, kutulizwa, kujua ni nafasi gani ambapo anaweza akatoa ubora zaidi, akaambiwa nini afanye. Umeelewa vizuri, kumvumilia. Kwa hiyo ukiwatoa kwa mkopo, sijui ukiachana nao Hamisi, na kufikiria ulikuwa na malengo gani? Kama ulikuwa unataka project fupi, kwa nini usingetafuta cream ya wachezaji wazuri wenye uzoefu ukaja kushindana?
Wakatoa ushindani.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa nini usingefanya hivyo? Kwa hiyo mimi nikiwafikiria Simba kiukweli sioni mipango yao haswa ni ipi. Kama ni project yao inaonekana ni nzuri na imeonyesha kwamba kuna future nzuri mbeleni. Umeona? Lakini wanapaswa kuwa specific. Ni ya muda mfupi ama ni ya muda mrefu? Kama ni ya muda mfupi, basi watafute Watafute wachezaji ambao mwalimu atawataka, watafanya vizuri. Lakini kama ni ya muda mrefu, hao wachezaji ambao wanawachukua hao wazawa ndio wanaweza wakawatengenezea uti wa mgongo, wavumiliwe, kwa sababu hawa wachezaji ambao wamekuwa kwa muda mrefu zaidi Simba ni hawa wachezaji ambao tunaona kwa muda mrefu Simba, kwa mfano Shabalala, Kapombe, hao ni wachezaji wazawa.
Inabidi wavumiliwe.
Umeona vizuri?
Yeah.
Hawa walipatikana vipi? Hawa walivumilia. Kuna muda Shomari Kapombe alikuwa anashughulika benchi mpaka akaondoka. Kuna muda Shabalala alipokuja na Sante Kwasi alikuwa anakaa benchi, unakumbuka?
Nakumbuka.
Akajitafuta akajipata. Uongo kweli?
Kweli shekali.
Kwa hiyo kuna eneo ambalo hivi vilabu hasa Simba wanapaswa kuwasaidia hao vijana, sio na kuwachukua tu, mnataka hapo hapo tu waweka out. Kwa misingi gani ya soka ambayo tumeiandaa sisi kwenye nchi yetu? Nimeona pia taarifa za kwamba wamemchukua Wilson Nangu. Umeelewa vizuri?
Wilson Nangu.
Wilson Nangu wampe nafasi tuone, ya of course kutoka JKT.
Sasa yule kutoka JKT.
Tuone kweli, wampe nafasi ya kufanya makosa mara mbili mara tatu, mnaachana naye. So akina ndi mnamtia pressure, yani ili iweje? Hii ni tabia ambayo wanayo sana wana Simba. Hii hawapaswi kuifanya.
Hapa pressure wachezaji
Wachezaji kwamba yani mchezaji kikosea kidogo, yeah, kama vile mchezaji yani ni Messi au labda kashapita kwenye msingi. Kwa mfano umeona Abdulrazak Hamza, unamuona watu wanamuona sasa hivi anafanya vizuri at least. Kwa sababu Abdulrazak Hamza kapita sehemu nyingi, kacheza ligi, kaenda mpaka Afrika Kusini nini, at least ndio unaona kuna vitu kabadilika.
Na ukomavu.
Lakini kama Abdulrazak Hamza angetoka alipotoka kaenda moja kwa moja Simba, ina maana pia hata naye asingefanya nini? Asingevumiliwa. Sio vizuri. Simba walishindwa kutengeneza mazingira ya kubakia na Israel Patrick Mwenda. Walishindwa. Wewe unamwonaje Israel Patrick Mwenda?
Kiwasha.
Na alipokuwa Simba alikuwa anasema huyu mchezaji ana potential. Kwa Simba wanapaswa kujua, na Fadlu Davids anapaswa kulijua hilo. Kuwasaidia, of course ni kazi yake, yes, anajaribu kupambana na kibalo chake, lakini kuna eneo mimi nikimwangalia Mwalimu Fadlu Davids pia na yeye anachangia hawa wachezaji vijana, wachezaji wengine kuonekana ni wachezaji wa kawaida. Umeelewa vizuri? Na ndio maana wanapata nafasi ya kuondolewa kwenye kikosi cha Simba. Umeelewa vizuri? Na ndio maana namheshimu sana Mwalimu Nasreddine Nabi.
Nakuelewa vizuri shekali.
Nabi alikuja hapa, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wa kawaida. Aliwabadilishia nafasi, kwa mfano mtu kama Faisal Salum Feitoto mpaka leo hii anaimbwa. Umeelewa vizuri? Wakina Kibwana hawa nani? Umeona? Wakina Baka hawa, Jobu, ujue hawa walikuwa na kuwa bora chini ya Mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. Aliwa brush wale wachezaji. Kwa wachezaji wetu kwa kulijua hilo na hizi timu kubwa sijue. Hata Clement Mzize. Umeona Clement?
Ya, namuona Mzize.
Clement hakuwa hivi alivyo. Alibrashiwa. Hii ni kazi ya benchi la ufundi. Watu wa ufundi kuwa inawezekana nyinyi mmepewa target. Lakini vipi uongozi unasaidia vipi kuhusiana na hao wachezaji wazao ili kuwapa muda, ili kuwatengenezea uti wa mgongo? Uti wa mgongo utengenezwa na wachezaji kutoka nje. Unatengenezwa na wazawa. Sasa Simba wasipotengeneza uti wa mgongo kupitia wazawa, kila kukicha utabadilisha wachezaji, watatoa, wataingiza na nini, milele daima hawatofanikiwa. In Africans uti wao wa mgongo huko kwa wazawa. Kwa hiyo wachezaji hata wanaoingia kwenye kikosi hawa wageni, inabidi watafute wachezaji ambao wana quality, wakiingia kwenye kikosi wakiunganika na wale wazawa ndio wanafanya vizuri. Hata Simba wakati anafanya vizuri, wakina Luis Jose Miquissone, ukiangalia uti wa mgongo wa Simba ulikuwa ni wazawa, wakina Hassan Dilunga, kina Nandi Aishi Manula, kina Mzamiru Yassin, si unaona vizuri? Wakina Shabalala wenyewe, umeona kina John Raphael Bocco walikuwa ni wazawa. Kubalini kujitoa sadaka kwa ajili ya kuwabrush hao wazawa, watengenezee uti wa mgongo. Ila ukiwachukua tu usipovumilia ukaamua kuwaacha na kadhalika, hawa kina Kijili bila kuangalia potential waliokuwa nayo, talent waliokuwa nayo, obvious wataendelea kujichanganya kila siku na watakuwa wanaacha wachezaji kibao bila kupata mafanikio. Rai yangu, wanawachukua kina Wilson Nangu, wanawachukua kina Yakubu Suleimani, wawape nafasi. Sio wanafanya makosa kidogo mnawalaumu, mnaondoa, hatutaki. Mnawakalisha benchi, mnawapotezea muda, mnawaua vipaji vyao na kadhalika, hatutaki. Kama hawana uwezo wa kuwatumia waachane nao, wadili nao wageni tu. Kwa rai yangu ndio hiyo. Na hata hawa wachezaji pia na wenyewe waangalie. Kuna eneo pia kama unaona kabisa sehemu tena kukaa benchi, hawa wathamini uwepo wa vijana, achane nao, acha kwenda, bora wasiende.
Bora wasiende.
Lakini sasa inakuwa ni ngumu, changamoto inakuwa ni ngumu kwa sababu ya kifedha.
Maisha ya wachezaji wetu wengi ni maskini.
Magumu sana.
Wakisikia Simba na Yanga akili inawaka. Hao wanaenda.
Shekabo, tumalize na hili. Ndoa ya Simba Sport Club na Mpanzu, Berkane ikaingilia kati.
Kwa kiwango alichokionyesha Elie Mpanzu Kibisawala, hakuna timu yoyote ya Afrika itaacha kwenda kutaka kumchukua. Watu lazima waelewe hilo. Elie Mpanzu kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup na nusu msimu tu alikuwepo Simba, kaonyesha upekee exceptional. Yaani kawa ni mchezaji wa kipekee sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua baada ya dirisha la usajili kufunguliwa, nilikuwa najua tu lazima Elie Mpanzu zitakuja timu kumtafuta. Issue ambayo mimi nilioipata kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala, watu wamesema kwamba amepeleka barua ya kuondoka Simba. Hapana.
Hajapeleka barua.
Peleka barua. Elie Mpanzu Kibisawala ambakiza mkataba mwaka huu.
Mwaka mmoja.
Sio umeelewa vizuri? Na hii nitoe angalizo kwa vilabu vyetu. Unapomwona mchezaji mzuri, mnafanya scouting ya mchezaji mzuri, tengenezeni mazingira ya kumtengenezea mkataba wa muda mrefu kidogo, ili akiperform zikija timu kumtaka mtengeneze fedha nyingi. Matokeo yake Elie Mpanzu Kibisawala mmempa mkataba wa muda mfupi, alafu ameonyesha performance bora, mwisho wa siku sasa mna haha namna gani ya kuweza kufanya nini kumbakisha.
Sasa Simba wana haha.
Kaisha walambisha asali. Mmesikia asali tamu sasa.
Wamesikia asali?
Tamu. Mna haha kuitafuta.
Namna gani ya kuibakisha ile asali?
Si mnazo, alafu ukiangalia mfukoni una kitu.
Una kitu.
Asa huu mwaka mmoja alobakiza Elie Mpanzu Kibisawala, Simba ana machaguo haya.
Mawili.
Mpanzu yeye hana shida kabisa kuendelea kubaki Simba. Mapokezi walompokea wana Simba, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, yalimvuruga, unajua eh? Yaani amechanganyikiwa, ni sehemu sahihi kwake yeye kwa ajili ya ukuaji wake yeye na kutengeneza soko lake. Sio umeelewa vizuri eh? Anaheshimu hicho kitu. Kwa hiyo mimi taarifa nilizokuwa nazo mimi hajapeleka barua.
Milioni 350 inasemekana.
Hakuna. Ila kilichopo ofa zimeenda, ni kweli ofa zipo Simba.
Wa uvunja wa terminate.
Mbona vizuri? Sasa Simba wako kwenye mtego. Haya,
Mawili.
wamwache amalize mkataba wake, na kama akiperform aende kama mchezaji huru, ama wakubali kumuuza sasa na kumtengenezea figa nzuri ili wao wafaidike, hata ile watakayoipata waende kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuwa bora kama Elie Mpanzu au zaidi ya Elie Mpanzu, sio vizuri, au wamuache aendelee kubaki mpaka pale mkataba wake utafanya nini, utakapotamatika.
Utapo.
Kwa hiyo Elie Mpanzu issue ya kubaki Simba yeye ana shida.
Ana shida. Ila
Ila shida itakuja kwenye kumuongezea nini mkataba. Ila Berkane muone, na baadhi ya timu pia zimeonyesha interest ya kumuhitaji. Sana sana Berkane, mimi taarifa nilizokuwa nazo mimi ni Berkane.
Berkane.
Baada ya kucheza na Berkane kiukweli aliwasumbua. Wameonyesha nia ya kumuhitaji.
Na tukirudi nyuma, timu za kaskazini zikiwa zikimhitaji mchezaji kutoka kwenye vilabu vyetu viwili hususan Simba na Yanga, hususan wao Simba tunafahamu Clatous Chota Chama, Berkane walimtolea macho kumhitaji na wakampata. Kweli Mpanzu Kibisawala tena wamekuja.
Kaka, sisi hatuna huo msuli wa kushindana na Waarabu. Sisi hatuna huo msuli. Yaani mchezaji mwenyewe ndio basi aamue tu kutaka, lakini hela watakayomwekea Waarabu ni ngumu yeye mwenyewe kuchomoa. Sasa wewe unalipwa mshahara labda huku milioni 20. Anakuja mtu anakuambia mimi nitakupa labda mshahara milioni 100.
Chomoi.
Unakataaje hapo?
Chomoi.
Haya, wewe labda ulimpata mchezaji kwa milioni 200 au 300. Sijui vizuri. Inakuja timu inakwambia tutakupa bilioni 1 labda na nusu ama bilioni 2. Unaikataaje? Wakati wewe unaweza ukaingia sokoni ukaenda kutafuta wachezaji wengine wazuri wa milioni 200 200 au 300, hata wawili wa maana, na baadaye ukafanya biashara. Unakataaje? Kwa Elie Mpanzu na Simba wala hicho haiwezi kuwa complicated kwenye kufanyika biashara. Lakini Simba wanachotaka ni fedha ambayo itakayowafanya wao wakiingia sokoni Na wenyewe wanaweza kupata mchezaji bora zaidi ama mchezaji ambaye anaweza akawa amelingana kiwango na Elie Mpanzu kibisa wao. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo mimi niko nayo mezani.
Upo nayo mezani imetulia.
Kabisa, yupo Mpanzu na yupo na anathamini. Umeona eh? Uwepo wa wanasimba.
Nathamini?
Uwepo wa wanasimba na anathamini ule mchango na namna ambavyo wanasimba walivyompokea. Hivi hicho ndio ninachokifahamu mimi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.